Ubabe ubabe kidogo, Martin Sanya akawaonya Hassan Kessy Ramadhan kadi ya njano. Ingia ndani kule, cheza vizuri Vincent Angban, hatari Danny Lyanga, Danny Lyanga, dakika 61, Dani Ruben Lyanga anaandika goli la pili kwa Simba, maridadi kabisa. Ulinzi wa JKT Ruvu amempa nafasi Danny Lyanga, unbelievable. Simba 2 JKT Ruvu 0.
Ni uzembe wa hali ya juu sana ambao umefanywa na mabeki hawa JKT Ruvu Stars, kwa sababu mpira wakati unakuja ulikuwa unatua kwao wao, lakini wakazembea, mpira ukadunda pembeni, ukamkuta Danny Lyanga na ye bila ajizi akafunga goli zuri kabisa, goli lepesi unaweza kusema.
Shangwe jukwani, Dani Ruben Lyanga alifunga goli pia kule Mwanza dhidi ya Toto kutoka sare ya 1-1, akaona ukame kidogo, lakini leo anacheka na nyavu. Bila shaka roho yake imetulia, amekuwa kihaa kweli kweli. Makosa ya walinzi wa JKT Ruvu,
Walienda kukabana wenyewe wawili, wakamwacha Danny Lyanga peke yake,
akampiga chenga Hamisi Seif, hakuwa na cha kufanya, lango likabaki peke yake. Pascal,
akabaki yeye na nyavu tu. Sasa ukikosa pale
utakuwa ni muujiza.
sio tu muujiza, ndipo utakapowajua washabiki wa hizi timu kubwa walivyo.
Dani Ruben Lyanga, striker wa zamani.